Bwana Yesu Kristo asifiwe sana, mtumishi wa Mungu. Majina yangu naitwa mtumishi wa Mungu Mchungaji Imani Mwasunda au niite Pastor Imani Mwasunda. Na ujumbe ambao nataka niongee, ndugu wasikilizaji mnaonifuatilia kupitia Mwasunda TV TikTok, Pastor Imani Mwasunda ambayo inapatikana kwenye YouTube, Facebook pamoja na Instagram. Nataka niwaambie kuwa watu wengi mweza kuona kilichotokea Marekani, moto ukiwa unaunguza katika nchi ile ya Marekani. Kwa ni vyema katika nchi zingine mbalimbali duniani kote, katika bara la Afrika na Ulaya, hii inapaswa tuweze kujifunza. Tunatakiwa tuambie kuwa Mungu bado yupo, anaangalia dunia, kila kitu kinachotokea duniani Mungu anaangalia. Kwa hiyo Mungu ndiye ambaye aliumba hii dunia. Kwa hiyo Mungu anapoona dhambi zinatokea, maasi, uchafu unaendelea, Mungu anashusha adhabu, anaadhibu. Na ndio maana Mungu aliweza kuiadhibu Sodoma na Gomora kwa ajili ya dhambi. Mungu aliweza kuiadhibu Babeli kwa ajili ya dhambi. Na Mungu aliweza kuiadhibu Misri kwa ajili ya dhambi ya Farao. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Tunatakiwa kuokoka, tunatakiwa tuache dhambi. Jamani, tunatakiwa kuokoka na kukemea dhambi.